Aprili 12 ya kila mwaka ni siku ambayo Watanzania hukumbuka kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Moringe Sokoine aliyefariki dunia Aprili 12 mwaka 1984. Sokoine aliyezaliwa Agosti mosi mwaka 1938 alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kwa vipindi viwili tofauti kuanzia Februari 13 mwaka 1977 mpaka Novemba 7 mwaka 1980 na baadaye Februari 24 mwaka 1983 mpaka Aprili 12 mwaka 1984 alipofariki dunia. Sokoine alifariki akiwa na miaka 45 mkoani Morogoro wakati gari lake lilipogongana na gari jingine katika maeneo ya karibu na Dakawa akiwa anatoka bungeni Dodoma kurejea Dar es Salaam. Mwili wa Edward Moringe Sokoine uliagwa katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na baadaye mwili wake ukasafirishwa kwenda nyumbani kwao Monduli Juu mkoani Arusha kwa ajili ya mazishi. Baada ya kupata elimu ya msingi, sekondari na baadaye ya stashahada ya utawala nchini Ujerumani, Sokoine alirejea nchini na kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Masai kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa wilaya hiyo ya Masai. Mwaka 1967 aliteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi, usafiri na kazi kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa nchi mwaka 1970 na baadaye mwaka 1972 akawa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Mwaka 1975 alichaguliwa kuwa mbunge wa Monduli na miaka miwili baadaye akawa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na mwaka huo huo akateuliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 1980 Sokoine alijiuzulu nafasi ya waziri mkuu na kwenda masomoni nchini Cuba, na aliporejea mwaka 1983 akateuliwa tena kuwa waziri mkuu, nafasi ambayo aliitumikia kwa mwaka mmoja kabla ya kifo chake. Sokoine atakumbukwa kwa mapambano dhidi ya ufisadi na rushwa na kuwa mfano wa viongozi aliyekuwa mzalendo wa kweli. Tutaendelea kukumbuka Edward Moringe Sokoine.